Kwa majina yako na tuambie nini kilitokea.
Kwa jina naitwa Rehema Samuel Parapanda,
Ndio.
natokea mtaa wa Morombo.
Nini kilitokea mama?
Ilikuwa majira ya saa 9 mchana, kuna namba ngeni iliingia kwenye simu yangu. Sikujua ni nani kwa wakati huo, lakini kwa baadaye nilikuja kumwambia yule wakala, wewe unayenipigia hii simu sio huyo mtu unayesema kwamba nije nikufanyie kazi. Wewe kuna mtu amekutuma ili kusudi uje unichunguze mimi. Sema ukweli, usiposema ukweli mimi nitakuja huko. Basi alipiga tena majira saa 10, nikaondoka paka pale, lakini sikufikia eneo la tukio ninapofanyia kazi. Nilikuwa kuna jimu juu kwenye hiyo njia ninayopita, nilipitia njia nyingine ili kusudi kushuka kwenye hii nyumba. Pale pale kwenye jimu nilimuona mume wangu akawa amekaa, wamekaa na huyo wakala anayesajili simu. Pale pale alipita nyuma ya ile nyumba ninakofanyia kazi, alijificha kwa muda kidogo ili kusudi niendelee kusogea. Lakini mimi pale pale nilijua hii ni njama, siwezi kusogea. Alinipata pale kwenye gym kunivuta, kuna umbali kutoka pale kwenye gym mpaka eneo la tukio ninapofanyia kazi. Hakunipeleka pale eneo la tukio, alinichukua moja kwa moja akanipitisha njia ya chini, akawa ananivuta nywele, ananishika ni kama mtu ambaye sijulikani. Lakini yule wakala nilivyomwambia naomba nimjue huyu mtu anayenichezea mchezo, hakukubali nionane na yule mkaka. Yule mkaka aliondoka zake na yeye kisha akaanza kunivuta, sio nguo, ananiacha uchi, ananizalilisha. Ndo baadaye akaja mimi nikakaa kwenye maji, akawa anaendelea kunivuta ndo akanishika nywele. Baadaye akatokea balozi wangu wa mtaa ndo akanisaidia, akamwambia usimshike mtu hivyo, hata kama mtu ana makosa hutakiwi kumshika namna hiyo. Ndo balozi akamwambia hebu muachie, hii ni serikali, usiweze kumshika mtu kwa staili kama hiyo, ukimngoa hizo nywele. Akasema balozi, huyo mtu akitoroka na we utanijua. Balozi alimjibu akamwambia hapana, huyu hawezi kutoroka. Basi tuliongozana paka pale, tukaondoka paka kanisani. Akaniambia baba ndo aliyenituma nije nikuchunguze wewe kama kweli unatembea na huyu kijana. Lakini mwanzoni kesi ilishaenda kwa balozi, nikamwambia mimi sitembei na yule mkaka, mimi ni yule mtu anayenisaidia tu, ninafua hapa, ninaondoka, ninaenda sehemu nyingine, napata kazi hivyo. Lakini kuanzia pale alinikataza nisiende kwenye ile geti, unaona, nisiende kufanya kazi pale. Nikamwambia ndio, mimi siendi kufanya kazi pale, lakini kipato changu mimi ni kidogo, nikikwambia ututunze uwezi. Nitaachaje kwenda kufanya kazi na wakati napata kipato cha kumlisha mtoto wangu na kulipa kodi ya nyumba na matumizi yote yako juu yangu. Wewe hiyo unafanya kazi siku moja, tukikuomba hela unatuambia wewe mwanamke gani unakaa tu kuniganda ganda na kuomba hela. Nikamwambia hiyo sio solution. Mimi ni mke wako, nina mamlaka yote ya kukuomba kitu chochote unisaidie ukiwa kama mume wangu. Hiyo ikaisha. Lakini kabla bado ninakaa kwenye mtaa wa balozi wangu, alishawahi kunipiga bado mjamzito. Kisa nimeomba shilingi 500 tu ya kununua soda. Alikuwa hana hela, jirani ndo aliyenipa hiyo hela. Unaona, alinipiga sana akaniumiza, nilivuja sana. Hata balozi wangu halikuja kutatua hiyo kesi. Mimi nikiwa kama mwanamke niliamua kumsamehe. Nikasema yamkini anakosea, tukaendelea kukaa. Lakini kukaa maisha yangu yanazidi kuwa magumu, maana ananizuia kwenda kufanya kazi. Nikienda kufanya kazi kwa watu kama hao, hataki nifanye kazi kwa mwanaume yoyote, hata mdada ambaye ni single, hataki nifanye kazi. Ndugu wananchi, kama nitakuwa ninakosea mimi mnaweza kunisaidia.
Nipate haki yangu nikiwa kama mwanamke.
Kwa majina yangu naitwa Nancy Simon, ni mjumbe, ni balozi wa nyumba kumi. Jana nilikuwa saluni na suka, ikatokea tukio huyu dada na mume wake. Mume alimshika nywele akawa anamvuta, anamburuza. Watu wakatoka nje kusema, oh jamani, oh jamani, anamuua mwenzake, oh jamani, anamuua mwenzake. Nikamwambia yule dada, hebu achia nywele tusikilize nini kinaendelea huku nje. Nikatoka nje nikakutana kule ni huyu dada. Mume wake amemshika nywele anamburuza, maana alikuwa hataki kwenda, kwa hiyo anavutwa nywele sasa kwa kutaka kutembea. Nikamshika mkono nikamwambia, hebu muache. Unamfanya mwenzako hivyo? Akaniambia namwachia, lakini kuna mahali nampeleka. Akitoroka utajua mimi na wewe, yani tutajuana mimi na wewe. Nikamwambia hawezi kutoroka maana yuko mikononi mwangu. Kunitoroka sio ngumu. Nikawa namshikilia huyu dada mkono ili asitoroke. Tukaongozana. Nikawauliza mnaelekea wapi? Akaniambia twende. Nikamwambia huyu dada nini shida? Akaniambia huyu baba Sifaeli ameamua leo ku renew line. Ame renew line, akapiga simu akajifanya ni sauti, aliongea na huyu kaka aliye renew line. Yaani ni dili huyu dada sana anavyoniambia imechongwa na baba Sifaeli huyu wa line. Akamwambia baba Sifaeli, akamwambia huyu kaka wa line, jifanye wewe ni Mudi umtongoze mke wangu. Aka halo halo, ni jana line ndio imerenew. Halo halo, akasalimiana, akamwambia njoo. Dada akamwambia mbona we ni Mudi eh? Mbona hii sio namba yako? Akamwambia njoo bana, mimi ni Mudi. Huyu dada sasa anavyoniambia sasa yeye kwa maelezo yake, akaniambia nikajua kabisa huyu sio Mudi. Lakini kama ameniambia nije, maana dada kazi yake ni kufua nguo za watu. Anaenda leo nyumba hii, akipigiwa simu naenda anafua nguo nyumba hii, anafua nguo, ndio kazi yake anayofanya. Akasema ngoja niende. Wakati anaelekea huko kwa Mudi, akati amekaribia akamuona mume wake. Alivyoonana na mume wake uso kwa uso, mume wake akajificha. Huyu dada akasimama. Mume wake sasa ndo akamkimbilia kumshika nywele za kichwani kumburuza. Maana alikuwa hataki kwenda, anamburuza. Sasa mimi niko maeneo ya huko sasa nasuka saluni.
Sasa wakwambia wanaelekea wapi?
Nikamwambia mwachie mwenzako, kwani mnamfanyia hivyo mwenzako, unamnani, unamuumiza. Akaniambia huyu mwanamke anajifanya sana. Nikamwambia muache, unamuumiza mwenzako. Wananchi baadhi akamwambia muache, yuko na balozi. Akaniambia akitoroka tanijua. Nikamwambia hawezi kutoroka, mama mimi namfahamu. Sasa mimi simwambia asitoroke, kwa mimi nilikuwa niko namlinda huyu dada asitoroke. Nikamshikilia mkono, tukaongozana mpaka kanisani, tukamkuta mtumishi anahubiri neno la Mungu. Nikamuuliza mama mchungaji anatoka saa ngapi? Akaniambia bado dakika 5. Ilikuwa ni saa 10, nikaangalia simu yangu. Ilikuwa ni saa 10 na dakika 55. Ina maana kwamba ibada inaisha saa 11 kamili. Sasa kutokana walivyokuwa wanalumbana wao kwa wao, mama mchungaji akawatenganisha. Mimi nikaendelea kumlinda huyu dada asitoroke. Akaniambia nyie kaeni hapa, yule mwanaume akakae kule. Kumbe mwanaume alipata wazo lingine, sisi tumekaa tujui lile wala lile, namlinda huyu dada asitoroke. Akaenda sijui kuomba panga wapi. Nashtukizia tu vup, akanyanyua panga anipige la kichwa, nikakinga na huu mkono. Ndo akanikata mkono, nikapiga ukonga mmoja. Akaniweka tena la kichwani, akaniacha. Mke wake akamkimbiza sasa kumkatakata, wakati mke wake anakimbia. Nikakimbia huko ndani kanisani, naombeni msaada, msaada. Nao pia wakawa wanaogopa. Sasa sijajua alikuwa anaogopa damu au alikuwa ameogopa nini, sijajua.
Ndio ikatokea haya yaliyotukuta mtumishi.